Kwanza nishukuru kwa kuweza kupata nafasi hii ndani ya kipindi kikubwa cha burudani msimu Tanzania, kuja kuwaeleza neema ambayo inahusiana na kampeni yetu ya Zoa Mapene. Zoa Mapene ni kampeni ambayo tulianzisha ili kuweza kushare na jamii, jamii iweze kupata kile ambacho wanastahili kukipata kutoka kwetu, tena kwa shilingi 1000. Na kwa swala kubwa zaidi ni kwa maana ya hii Zoa Mapene ni kampeni ambayo msikilizaji anacheza kwa shilingi 1000 huu mchezo, na hiyo 1000 inamwezesha yeye aidha kupata shilingi 10,000, kuweza kupata shilingi 50,000.
Ndiyo. Mm.
Hiyo hiyo inampa zawadi mpaka shilingi milioni 1.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama wanapozungumza kupitia watangazaji wetu vipindi mbalimbali, kampeni hii kwa maana ya inatoa fursa na kutatua changamoto ambazo zilizoko katika jamii kuhusiana na swala zima la kiuchumi.
Mm.
Na niwe na furaha kumtangazia msikilizaji wetu ambaye anatusikiliza kwamba kampeni hii ina wiki 3, si ndio?
Mhm. Ah.
Na ndani ya wiki 3 tayari tumekwisha wapata washindi 21.
Mm.
Na katika hao washindi 21 hakuna aliyopata fedha chini ya shilingi 10,000.
Mm.
Pata ya shilingi 10,000, kuna waliopata shilingi 50,000, kuna waliopata 100,000, lakini wapo ambao wamepata shilingi milioni 1 katika kampeni yetu hii, katika hao 21.
Uh-oh. Mm.
Kwa hiyo ni kampeni ambayo matarajio yetu sivyo ambavyo tulikuwa tunakusudia. Yaani imepita. Yaani kama asilimia tunaweza kusema asilimia zaidi ya 200 katika ile asilimia 100 ambayo tulijiwekea.
Yamepita malengo. Mm.
Kwa hiyo ni kampeni ambayo watu wengi wanajizolea fedha.
Mm.
Kwa hiyo niombe yule ambaye anatusikiliza, lakini yule ambaye jirani yako ambaye hajawahi kucheza mchezo huu, basi wakati ni sasa kuhakikisha kwamba anacheza ili aweze kupata fedha ambayo yeye itamsaidia kutatua changamoto.
Mm. Mm.
Kuna mmoja hapa juzi tulikuwa wakati tunachezesha draw, yeye alisema alikuwa mimi nina changamoto ya kuongezea uniform ya watoto, kaambia endelee kucheza.
Mm. Mm.
Bahati nzuri anacheza tu, tumemhamasisha acheze, amecheza tu, draw, muda wa draw unafika, ameshinda.
Akashinda. Ah. Okay.
Yes, ukimuuliza sasa hivi atakwambia mtoto ameshapata uniform. Sasa unapata 100,000, unapata shilingi 50,000, unapata shilingi 10,000. Unashindaje kucheza kwa shilingi 1000 yako? Lakini ukicheza zaidi ndivyo unakuwa na nafasi ya kushinda kirahisi sana.
Mm.
Kwa hiyo niombe yule ambaye anatusikiliza sasa hivi, wakati ni huu, cheza ili uweze kupata bahati hii ambayo watu wengi wamekuwa wakiipata kupitia Zoa Mapene ya HFM.
Okay. Sijui umeelewa eh?
Yeah, understand.
Kuna walioshinda 100,000, 50,000, milioni 1.
Eh, mpaka milioni 1 yenyewe. Mm. 10.
Sasa wewe unasubiri nini kucheza ili uweze kuzoa mapema, si ndio?
Ndio.
Na pengine tathmini mtaani wanasemaje? Muda uongezwe ama ni vipi?
Na muda wa kwanza utaongezwa kwa maana ya si tu mwezi wa pili huu ambaye tulikuwa tunakwenda na kampeni ya Valentine, lakini pia hata mwezi wa tatu nikumbuka ni mwezi ambao kuna matukio makubwa hususani kwa tukio kubwa la mwanamke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna sapoti, kama wewe ni mwanaume basi sapoti kucheza kwa ajili ya kumnunulia zawadi mkeo, na kama wewe ni mwanamke basi wewe onesha, kwa maana mwanamke anaweza cheza zaidi kwenye kampeni hii ili na wewe pia uweze kununua zawadi, hata kumnunulia mumeo, mpenzi wako na vitu vingine.
Mm.
Lakini pia wazazi pia unayo nafasi bibi, shangazi, mjomba kumpa zawadi katika mwezi huu wa tatu, na hususan wazazi wa kike, manake wakati huu mwezi wa tatu ni wakati ambao ni heshima ile ya mwanamke inawekwa duniani kote.
Mm.
Nakumbuka ni kuna historia kubwa sana kati ya wale wanawake ambao walikuwa wanafanyisha kazi, lakini ujira ulikuwa ni mdogo, ndo mpaka watu wakakupitia vikao vya kimataifa, mikutano ya kimataifa, wakaamua kuanzisha mwezi wa tatu huko ni mwezi ambao wanaazimisha siku ya mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tuweke thamani Ya mwanamke. Lakini mwanamke wewe pia weka thamani yako, hakikisha unacheza zaidi. Na hapo tukumbushe tena Stuart kuhusiana na namna gani mtu anapaswa kuweza kucheza kampeni yetu hii, lakini pia mchezo wetu huu.
Okay. Sawa. Na General Manager ameshakwambia hapo kwamba kuna wao ambao wameshinda milioni 1, kuna walioshinda 500,000, kuna walioshinda 150,000, si ndio? Sasa kama hao wapo, sasa wewe bana, wewe unafeli wapi bana? Au vibana? Sasa nikujuze tu ya kwamba ili uweze kuzoazoa mapene na kushinda hadi milioni 100, milioni 1, si ndio?
Hatari.
Bana.
Tutafika huko.
Na wish yani iwe mpaka milioni 100, unajua mpaka milioni 1. Sasa ni rahisi sana kwa mtumiaji wa Vodacom, Halotel na Tigo, ingia kwenye menu ya malipo ya simu yako au vibane, afu nenda kalipie bill, ingiza namba ya kampuni ya biashara ambayo ni 929296, kisha weka kumbukumbu namba ambayo ni HFM, weka kiasi cha shilingi 1000, maliza namba yako ya siri kuthibitisha muamala. Kwa Airtel, ingia kwenye menu ya malipo ambayo ni nyota 150 nyota 60 alama lel, kisha nenda kwenye namba 5 lipia bill, kisha namba 6 betting na gaming, chagua namba 1 betting, ingiza namba 41, kisha weka kiasi cha shilingi 1000, ingiza kumbukumbu namba ambayo ni 949 HFM, kisha weka namba yako ya siri kuthibitisha muamala wako. Au vibana bana. Kumbuka kwamba ukishiriki mara nyingi zaidi, kwa maana ya kwamba ukicheza zile bukubuku zile mara nyingi zaidi, inakuongezea nafasi ya kuibuka mshindi wa milioni 1, 500,000, laki, si ndio?
Mara nyingi. Shindi. Ndio.
50,000, 20,000, 30, 40, si ndio?
10. Yaani.
Hairuhusiwi kucheza kwenye umri wa chini ya miaka 18. Uko zako tu nyumbani unategemea ugali wa baba na nini, hauruhusiwi kucheza. Hebu acha huo ujanja, mpe mshua acheze, si ndio? Mwambie Dingilai bana, dingi, yani hebu hii 5,000 hii.
Eh.
Mimi sitaki leo ni ile chips sijui na nini.
Ah.
Hii nataka tu tunalii tuzoezoe mapene. Unachezaje? Unafanya hivi kama ambavyo nimekuelekeza. Kuna watu wanahitaji pengine wanasema kwamba sasa nyinyi mko studio tu huko huko, tunafanyaje huko mtaani? Yaani kuna mtu anataka ile aone kabisa namna ambavyo anavyocheza akiwa na kipindi chake, labda unajua labda Jogoo imetoka zake kwa mtaani, Mbeje Power hivyo.
Kwa live nini?
Tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba tunawafikia watu ambao wako mtaani? Pale stendi pale kuna watu kibao.
Hiyo ni jambo ambalo lipo kwenye mpango kazi yetu kuhakikisha kwamba hata hivi vipindi vinatoka nje kwenye jamii, na wakati tukiwa nje tunataka kila mmoja aone, kwa maana ya mtangazaji anafanya nini studio, lakini watu wapate nafasi ya kuja kupiga picha na watangazaji na vitu vingine. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo ipo, hiyo kampeni ipo, na kuna jambo kubwa ambalo tutakuja kuliweka sawa na kuwatangazia mambo yakishakaa vizuri basi. Lakini kubwa zaidi tuambie tu, kwa maana wakae mkao wa kula, kuna mambo makubwa na mazuri ambayo HFM sisi tunaandalia. Lakini kwa sasa fursa ni hiyo. Shilingi 1000 yako itakufanya upate shilingi 10,000, itakufanya upate shilingi 20,000, itakufanya upate 50,000, 100,000, 200,000, 500,000 mpaka milioni 1. Watu wana nafasi ya kujishindia katika kampeni hiyo. Kwa hiyo 1000 yako inaweza kubadilisha maisha yako. Ukipata milioni 1 sasa hivi si mtaji huo kaka. Unaanzisha biashara, maisha yanakwenda. Kwa hiyo ni nafasi ya kucheza mchezo huu ili upate nafasi kubwa ya wewe kuondoka hapo ulipo na kwenda pale ambapo pengine ndoto zako zinahitaji au zinataka ziweze kufika.
Kuna yule mtu ambaye yuko mtaani anasema kwamba sasa kama ni hivyo basi mule mule ndani wenyewe watacheza.
Hapana, kwanza sheria ya mchezo huu, mfanyakazi haruhusiwi kucheza.
Umeona Maina?
Yaani stafu haruhusiwi kucheza mchezo huu.
Yaani hapo da.
Ndio maana tunasema kwamba fursa tunaitoa fursa kwa nani? Kwa msikilizaji aliyoko nje. Kwa hiyo usifikirie kwamba Maina atacheza, bwana mkubwa hapo hujacheza, yani hawa hawaruhusiwi kucheza.
Naweza kushinda.
Okay.
Ila wewe msikilizaji ambao unatusikiliza ndio unaruhusiwa kucheza.
Cheza.
Kwa sababu mchezo huu ukichezeshwa manake iko ndani ya, tuseme ndani ya mfumo.
Mm.
Ukicheza tu, yani hapo hapo ndani ya sekunde 5 nyingi.
Okay.
Yani kicheza tu namba zinazunguka zile namba alafu nafikia mshindi. Kwa hiyo namba itakuwepo.
Mm.
Wakati tunaangalia hapa kwenye kioo chetu, namba ya mshindi, tayari mshindi mwenyewe shapata hela yake.
Mm. Okay.
Yaani mimi sina keshi ya kumpa yeye, wala kiongozi yoyote wa HFM hana hela ya kumpa yeye keshi.
Mm. Mm.
Hela iko kwenye mfumo moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo sifikirie pengine atatengenezwa mshindi, atatengenezwa, hapana, hakuna mshindi feki ambaye anatengenezwa pengine, au pengine mshindi ambaye atatengenezwa kwa sababu ya pengine kupanga matokeo fulani ndo ashinde.
Mm.
Haipo hiyo. Unapocheza pale, mfumo wenyewe unakutambua wewe na kurushia hela pale pale moja kwa moja.
Mm.
Hakuna janja janja.
Oh, janja.
Hakuna janja janja hata kidogo.
Of course maana
Hata mimi sijui kwa maana ya mshindi atakuwa nani.
mm. Ndiyo, yaani na hapo mkuu inabidi ujazie nyama kwa sababu kuna watu wengi sana hawaamini. Wanahisi pia tunapanga watu, tunawapigia watu simu, yaani vitu ni feki.
Hawaamini. Acheze sasa, acheze kwa sababu ule ushuhuda ambao unatoka, ushuhuda ni sahihi kabisa, kwa sababu
Eh, oh, maana hela huzipati. Mm.
Mm.
watu wanacheza, wanajishindia. Leo hii tumeshasema mpaka wakati huu tuna washindi wangapi? 21 ndani ya wiki 3. Sasa washindi wa 21 wanacheza.
Mm.
Yes, na uambii kitu hawa washindi ambao tayari wameshashinda kwamba huu mchezo pengine hauna faida.
Mm.
Lazima hawa watu wanacheza kila siku sababu wanaamini watashinda, na ni kweli wanashinda.
Mm.
Sasa kama wewe mwenzio anajirejea mara mbili, anashinda mara mbili mara tatu,
Ndiyo. Kabisa.
wewe upo tu unalalamika njaa.
Mm.
Pesa hii tumeileta sasa hivi yaweza wewe kuzoa mapeni.
Mapene.